Zahanati ya Kisaka, anaitwa Jacobo Johnson Mpanda. Na unajua na mimi nilikuwa Mugumu, tulikuwa wote huko Mugumu, nimekuja kupigiwa simu na kama ulivyopata habari. Sasa baadaye ndio nimekuja, wanasema alikuwa anayasafirisha, ameyatoa zahanati, ameyasogeza huku njiani kwenye magari. Sasa alitaka apande nayo, hawakujua alikuwa anaenda nayo wapi. Haya ya kwenda Musoma haya uliyoyaona kwenye mtandao, maana nimeona yale maboksi makubwa mawili halafu na haya madogo matano. Yaani waliomkamata waliomkuta ni raia, lakini inaonekana ile issue walishagundua ni mtu ambaye huwa anachukua hayo madawa. Malalamiko yalishaonekana mara moja. Sasa unajua vitu vingine unaweza ukakuta wanaosema ni wachache. Kwa hiyo mara moja ilishaonekana, na yeye nadhani siku moja tulikaa kikao na diwani, basi wakajaribu kusema, akasema hamuna nani ameona nini, lakini sisi tulienda mbali tukasema kuona sio sababu. Wanaposema watu unajua hili ni kweli. Kwa hiyo ufike mahala acha hii tabia kabisa, tena koma kabisa kama ulikuwa unafanya. Duka nalo ni hapo Buchanchari. Hiyo siwezi kujua, maana siwezi kujua, lakini zile nadhani asingezileta pale hizo, labda na maeneo mengine ambayo huwa anapeleka.
Baada ya kuwa amekamatwa, wengi wakawa wanasema tulisema tu atakamatwa kwa sababu ametuibia mno. Sasa unajua kila mtu ana taharuki yake.
Mm.
Kuna wengine wanasema alikuwa ametuchosha. Yaani ukimwambia jambo wakati mwingine unaweza ukaenda hospitali dawa hazipo, kumbe anasafirisha. Sasa ujue kitu ambacho nilitaka nifahamu, niliwasiliana na huyo mganga wa Iramba
Mm.
kwa sababu alisema alikuwa anahitaji kuzipeleka pale. Nilihitaji kuconfirm naye, nikawa napiga simu hakutaka kupokea.
Mm.
Nikawatumia watu wa Iramba pale wakaongea naye, bado hakuhitaji kurespondi. Nikamtumia message hakunijibu tangia saa 12 ya asubuhi. Amekuja kujibu saa 7 wakati askari walishakuja, wamefanya kazi yao, wamemaliza, wameondoka. Ndio ananiambia unajua bana, huwa tunasaidiana dawa.
Oya.
Sasa mimi nikamwambia hivi, swala la kusaidiana dawa ni sawa, lakini huwa yanaingia kwenye mfumo. Mfano, kuna mfumo wa kuombana dawa kwenye halmashauri.
Mm.
Mtu na stress kwamba mimi nina shida na dawa, kwa hiyo kwa wale kwenye mfumo ule wa madaktari wanaona kama dawa iko Nata inaletwa Iramba, kama iko Iramba inaenda Nata, na kwenye mfumo wanakuwa wanaona.
Mm. Ndio.
Mfano juzi Kibeho kulikuwa hamna dawa fulani hivi, lakini zikawa ziko Iramba, kwa hiyo wakaposti zikaenda Mugumu kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa mbona yeye hakufanya hivyo? Sasa akawa ananieleza habari za kutaka kama kusema kwamba anatetea tetea. Nikamwambia haya, swala la pili, tulivyoenda kufanya inspection kwenye duka lake la kawaida, tumekuta dawa za MSD mule zimefuata nini?
Mm. Mm.
Au sisi ndio tuliozipeleka?
Ndio.
Sasa hapo akawa anasema kama basi amefikia hapo, mheshimiwa msamehe bure. Nikamwambia sio mimi niliyemkamata, ni wananchi.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe naishi karibu kilomita 4 kutoka pale anapoishi.
Okay.
Sasa inakuwaje amekamatwa huku? Maana tulikuwa tukimwambia, na mimi hata kama wiki moja iliyopita nilifika pale nikaenda nikamwambia, ise watu wananipigia simu sana, mbona dawa unazifuja fuja humu?
Mm. Ndio.
Shida ni nini? Dawa hizi ni za wananchi, zinapokuja basi wapewe wananchi. Akasema mheshimiwa ananiongopea nini na nini. Nikaachana naye nikaondoka, lakini watu walikuwa bado wanamfuatilia. Kwa hiyo leo ndo huo mfumo ukakamilika. Kuna dogo fulani ambaye ni mdogo wake na huyo jamaa
Mm.
amekamatwa akiwa na boksi za dawa
Mm.
zikiwa zimefungwa kwenye kiroba, anazisafirisha kwenye gari, yaani ile anahitaji kuzipandisha kwenye gari.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamemkamata pale, kumhoji pale, akawa hana cha kusema.
Mm.
Baada ya hapo wakamleta polisi, baadaye wakanishirikisha.
Mm.
Baada ya kunishirikisha, basi kilichofuata ni kuenda kumtafuta Jacobo.
Mm.
Kwa hiyo maaskari wakawa wameenda pale, baada ya kufika wakampata, na walivyompata tena wakamuuliza uliza pale na mambo mengine kwamba kuna mzigo mwingine ambao tumeambiwa huko kwa mtu, hebu tuambie ni wapi.
Mm.
Basi wakawa wametoka pale zahanati wakaenda tena sehemu nyingine, wakakuta kuna boksi tatu zipo tena. Kwa hiyo na zenyewe zilikuwa zimewekwa tena kwenye viroba. Kipindi cha tukio sikuwepo, yaani hiyo kwa mara ya pili ndo tulipoenda sasa, baada ya kuwa amefika hapa, wamemleta polisi, ndo tukaenda naye tena kwenda kuangalia tena kwenye duka lake la dawa, na kaduka kadawa hapo kama mita 200 kutoka kwenye kituo cha afya hapa.
Sawa.
Tulipofika tena kwenye duka la dawa lile tukakuta dawa zimo za MSD. Wakati huo alikuwa amekuja mfamasia wilaya, alikuwa na jamaa mwingine na mtendaji wa kata, wote wametoka wilayani. Na mtendaji wa kata alikuwa ameenda wilayani kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Sasa ndo wamekuja, tukaingia hapo tukapata vile vitu na maskari wakawa wapo wakaandika, basi ndo baadaye wamepanda naye kwenda kituo cha polisi Mugumu. Kwa kweli kwa mara ya kwanza tulishapata tetesi zake, tukakaa ODC, akakiri, tukaamua kumsamehe na akasema hatarudia.